Akitupiga na pigo yenye iko, tukae kama Waisraeli, kwa sababu sisi tumekataa Mungu naye Mungu ametupiga na pigo mingi. Tukisoma katika kitabu cha Ezekieli inatuambia hata wakijifuga hawatawasikia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni jukumu letu kama Wakenya tuombe ili Mungu atuhurumie na ili aokoe nchi yetu, na tuombe makanisa yetu na wachungaji wa viongozi wetu, na ili Mungu ahurumie nchi yetu na ili turudi kama mwanzo. Wakubwa wetu wote wamefungwa macho, wafunguke macho ili wajue tiba ni Mungu, hakuna kitu ingine. Tiba ni Mungu peke yake. Hata tukijaribu namna gani, sisi ndio tumekosea Mungu, na ndio unaona mvua ikinyesha inaleta mafuriko. Unaangalia unaona magonjwa imekuja, uuaji imekuwa mingi. Mimi ningewaomba kama wachungaji tuamuke, tulilie Mungu na ili Mungu atuponyee nchi yetu. Mungu anasema hatakagi mchezo na madhabahu. Alimaliza maadui wa Israeli na wakawatesa miaka 70. Kwa hivyo na sisi tuheshimu madhabahu ya Mungu na ili Mungu atuhurumie, juu kuna pigo itakuja kwa kucheza na madhabahu. Kwa hivyo namuomba tuheshimu madhabahu ya Mungu na kazi ya Mungu, na ili injili iendelee na watu wote warudie Mungu. Ile mambo iko kwa Kenya yetu, wanawake wameenda uchi, umaraya iko mingi, na ndio unaona Mungu amekasirika na ameficha uso yake, hata tukiomba asikii. Kwa hivyo tukinyenyekea tuombe Mungu. Mungu saa ile tutafanya makosa naye atatuachilia, na ndio unaona hii ugonjwa haina tibu. Tibu ni kunyenyekea kwa Mungu. Watu wote, kama ni rais atoe onyo, watu wote waende kwa Mungu. Kama ni siku 3, kama venye nchi ya Nineve walifanya, waliomba Mungu naye Mungu akawahurumia. Hii hakuna kitu kingine. Hata ukiangalia tunasikia mvua inanyesha, mafuriko inakuja. Nasikia mzee ameua bibi na ameua watoto. Sasa ile njia tuko nao na venye Mungu anasema, juu Mungu anaongea, tumekosea Mungu. Kwa hivyo ni turudi kwa makanisa. Kama ni wachungaji wakae kama venye Mungu anafanya nini, anataka. Na ndio unaona Mungu ametoka kwa makanisa. Kanisa zinafanya nini? Zinafungwa. Juu serikali inafaa kuenda kwa kanisa kuuliza nini, tutafanya nini. Lakini hawa wamekataa kukaa kama Mungu, naye Mungu ametoka. Tukirudia Mungu na tuombee wachungaji na manabii, ndio Mungu aponye nchi yetu. Juu sio corona. Hata juzi Mungu alisema hata kuna magonjwa mengine inakuja. Kwa hivyo ni kunyenyekea.